Mgeni ambaye Waislamu wanamsubiri kwa shauku, mgeni ambaye ana shani, ana manzila, ana hishma, ana taadhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye si mwingine isipokuwa ni shahru Ramadhan al-Mubarak. Vipi tunatakiwa sisi Waislamu kuupokea mwezi huu na kumpokea mgeni huyu ambaye ni mgeni adhimu, ni mgeni aliye na shani, aliye na manzila na cheo kikubwa mno mbele ya Allah subhanahu jalla wa ala. Awalan ayuha almuslimun, nastaqbilu shahra Ramadan bidua. Tad'u Allah tabaraka wa taala an yuballighaka Ramadan. Kwanza kabisa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya unyenyekevu, dua ya ikhlas, kwa Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe huu mwezi wa Ramadhani, akufanye ubaki hai huu mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu tulionao uweze kuupata. Ukiingia mwezi huu uwe katika hali ya siha wal afia na uhai unao, ili kuweza kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu jalla wa ala amekuandikia kuyatekeleza. Wale wema waliopita, kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan. Wema waja wema waliopita waliotangulia kabla yetu walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala sittata ashhur, miezi sita, an yuballighahum Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala awabakishe katika uhai wa kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani. Thumma yad'una Allah sittata ashhur, kisha wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi sita mengine, bi an yataqabbalahu minhum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aupokee na ayapokee yale mema na amali saliha ambayo waja hawa wema waliyafanya katika mwezi ule wa Ramadhani. Kadhalika tunapomwomba Allah azza wa jalla atufikishe mwezi wa Ramadhani unaokurubia kufika, tumwomba kadhalika atubarikie katika mwezi ule wa Ramadhani ndani yake. Ma maana an yubarika lana Allah azza wa jalla fi Ramadhan? Ay bi an yuwaffiqana li ta'atihi, bi an yuwaffiqana li fi'li alkhair, bi an yuwaffiqana li naili mardatihi jalla wa ala. Kumwomba Allah azza wa jalla atubarikie katika mwezi wa Ramadhani, maana yake ni kumwomba tabaraka wa taala atupe tawfiq ya kutekeleza a'mali saliha ndani ya mwezi huu wa Ramadhani unaokuja. Ili tufahamu maana ya maneno haya, tuelewe umuhimu wa Muislamu kuwahi mwezi wa Ramadhani na kutekeleza mambo ya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tusikize maneno haya na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, kama alivyopokea Imam Ahmad bi isnadin sahih, asema kana rajulan, kulikuwa na watu wawili, min baliyin hayyin min Qudaa, katika kabila au katika ukoo wa Bali unaotokamana na Qudaa, aslama ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Jamaa hawa wawili masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walisilimu mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, wote wawili siku moja. Fastushhida ahaduhuma, mmoja wao akaingia katika mapambano ya jihad fi sabilillah, famat shahidan fi sabilillah, akafa akiwa shahidi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jihad. Wa ukhira al-akhar, na yule mwingine mwenziwe akacheleweshwa sana mwaka mmoja, akafa yule mwenziwe baada ya mwaka mmoja. Qala Talhatu ibn Ubaidillah, aliyesimulia maneno haya akayasikia Abu Huraira ndio akaitoa hii hadithi, aliyesimulia ni Talha bin Ubaidillah, asema faraaitu almuakhar, nikamwona yule aliyecheleweshwa, udkhila aljannata qabla shahid, nimeoteshwa katika ndoto niliyolala usiku, nikaoteshwa ya kwamba yule aliyecheleweshwa kwa mwaka mmoja ameingia mbele peponi kabla ya yule aliyekufa shahidi. Asema fataajabtu lidhalik, nikastajabu. Fa asbahtu, asubuhi ilipofika, dhakartu dhalika linabii sallallahu alayhi wasallam, nikakimbia kwenda kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bima raait? Qala nabiy sallallahu alayhi wasallam, alaysa sama au alaysa qad sama ba'dahu Ramadhan? Je, huyu ambaye umemwona kwamba ameingia peponi mbeleni kabla ya yule shahidi, hakuwahi kufunga Ramadhan moja ya ziada ya yule mwenziwe? Wasam wa salla 6000 rak'a, na amesali rak'a 6000 takriban katika mwaka ule. Wa salla kadha wa kadha rak'a sunna, na amesali sala za sunna rak'a kadha wa kadha. Aljawab bala. Maana yake ayuha alikhwa ni kwamba hadha almuakhar, yule aliyecheleweshwa kwa mwaka mmoja, taqaddama ala akhihi, taqaddama ala sahibihi bil a'mali salihah, amemtangulia yule mwenziwe kwa amali nzuri na mambo ya khairi na taat nyingi ambazo amezifanya, ikiwemo mojawapo hadha shahru Ramadhan almubarak, huu mwezi wa Ramadhani unaotukabili. Kwa hivyo kule kwamba mwenziwe amewahi mwezi wa Ramadhani, yule aliyetangulia kwa mwaka mmoja kuondoka duniani hakuwahi kuifunga ile Ramadhani ambayo mwenziwe ameiwahi, ikawa ni sababu ya kumtangulia kuingia peponi. Ule umri anaopewa mwanadamu, siku anazoishi mwanadamu, miezi anayoishi ndani yake mwanadamu, hii ni rasilimali, hii ni capital ambayo Allah azza wa jalla anakupa wewe Muislamu kupitia kwa yale unayoyajua katika mafundisho ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaifa tastathmir hadha almal wa madha tasna bi ra'si malik, utafanya nini kwa hii rasilimali ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa? Hakika amefaulu yule ambaye umri wake utakuwa ni mrefu, umri wake utakuwa umezidi kuliko wengine, lakini ndani ya ule umri ambao umezidi umepatikaniwa ndani yake al-a'malu salihah. Kwa hivyo kwa maana ya kwamba yule ambaye Allah azza wa jalla atamruzuku, atamwandikia tawfiq ya kuishi umri mrefu zaidi pamoja na a'mali saliha, tuba, huyo amefaulu, atakuwa amemzidi mwingine ambaye umri wake ni mrefu lakini laisa lahu amalun salih.